Mi nataka kuwa nawe, kuwa na wewe tu, ulonifanya kuwa nawe, kuwa na wewe tu. Yo, Shirko, Shirko hapa, music producer, sound engineer. Yo, melody kama zote unazipata kwangu mimi. Diamond anaogopa kuchukua singeli kwenda kuitangaza South Africa, au Zuchu anaogopa kuchukua Baibuda ambayo yeye ndio yupo vizuri sana kuufanya kwenda kuutangaza Amerika. Lakini wenzetu hawaogopi. Wenzetu walipiga makopo makopo yao yale, wakachukua wakaja kutangaza huku na sisi tukapokea. I think it's high time kwamba hawa mastaa wetu ambao wakifanya nyimbo hata kama ya kupiga chafya ikahiti, wana uwezo wa kuchukua style, kila mtu akajichagulia, mimi nataka kutangaza style hii kuipeleka kimataifa. Tuwache sasa kuanza kusema bana nataka kuwa kimataifa zaidi, kwa hiyo siwezi kuimba Baibuda, nataka niimbe amapiano. Mwisho wa siku unajikuta wewe unatangaza cha mwenzako. So lini utatangaza cha kwako ili wale wa South Africa waone kwamba wanatamani kuimba Baibuda au wanatamani kuimba mziki wa singeli au wanatamani kuimba genge? You need to license whatever yani you created, ili yule mtu au yule msanii anunue license ya matumizi ya mziki wako ulioutengeneza. Yani unasimama katika vipengele vitatu tofauti ambavyo vinakuwa vinakuingizia pesa kila ule mziki unapokuwa unafanya vizuri. Ndio maana tunaona kina Dr. Dre wanakuwa matajiri. Kwenye digital platforms kuna vipengele ambavyo wanafaa kujaza kwamba producer ni nani, mpiga gita ni nani, mpiga saxophone ni nani, aliyefanya hiki na hiki ni nani. Anaenda anajijaza yeye tu, yeye tu, kila kitu yeye tu. Mwisho wa siku inakuwa kila kitu anamiliki yeye msanii. Wewe producer unakuwa upati kitu, labda anakupamba tu, wewe mwanangu chukua 50,000 hiyo, wewe chukua 40,000 hiyo. So sisi tuliumia huku nyuma kwa sababu tulikuwa tujui sheria zetu. Tutengeneza nyimbo nyingi sana, lakini hatukuonja manufaa yake inavyostahili. Nilishawahi kuwekwa kwenye kitengo katika Wizara ya Sanaa na Michezo, Talanta Hela Technical Committee. Sisi tulikuwa ni watu ambao wa kutoa mawazo ambayo yapo infinite kwa ajili ya kutengeneza na kuboresha sanaa ya muziki na vitu vingine, na wengine wapo kwenye upande wa michezo. So mimi niliwahi kuchaguliwa katika komiti hiyo, nikaweza kuitumikia serikali yangu kwa upande huo. Kwanza uwe na passion ya kutengeneza ule mziki wenyewe, kwa sababu bila passion inakuwa ni kama unaigiza tu, hakuna feeling yoyote, you are so blank. Pili, seek knowledge, cause bila knowledge huwezi kufanya production, cause ile knowledge ndio inakufanya sasa wewe uweze kumix, kumaster hivi vitu vyote vina matumizi yake ni kompyuta. Tatu, delivery na target audience ni nini? Delivery ni kuhakikisha kwamba unakamilisha kazi yako namna gani, wewe unafanya nini kwamba huyu kumpatia anachostahili au huyu kumpatia kitu ambacho anachokitaka au kile ambacho wewe kinaongeza na ubunifu wako. So I think hivyo vitu vitatu unafaa kuvi focus zaidi. You know me wanna be with ya baby girl, me still believe ya. I'll take you to be my wife to be ya, now me won't deceive ya. Me love ya, that's true, a lovely girl on my crew. Me gonna be with you if you say I love you too.